Wananchi wa kijiji cha Wami Sokoine wilayani Mvomero ambao wanadaiwa kuwa wamevamia hifadhi ya msitu wa Kuni wamegomea agizo la serikali la kuwataka kuondoka kwa hiari kwa madai ya kuwa wana haki ya kuishi katika eneo hilo walilopewa na kijiji kupitia mkutano mkuu wa kijiji. Wakizungumza na TBC kijijini hapo, wananchi hao wamesema hawataweza kuondoka kwa kuwa tayari wameshajenga miundombinu ya shule, kituo cha afya na nyumba ya mwalimu, hivyo huku wakiwa wamejenga makazi ya kudumu na kuomba serikali kubatilisha eneo hilo kuwa la makazi. Taarifa zaidi na Monica Liampawe kutoka mkoani Morogoro.
Kilichopo wilayani Mvomero hapa wanakutana, azma yao ikiwa ni kugoma kuondoka katika msitu huu ambao umetengwa kisheria na serikali kuwa ni hifadhi ya kuni, ambapo wanadai kuwa tayari wameshajenga miundombinu yao ikiwemo shule, kituo cha afya, nyumba ya walimu na makazi ya kudumu. Wananchi hao wakiwa wamekusanyika kijijini hapa wanaiomba serikali kuangalia kwa jicho la huruma kwa kuwa tayari wameshaanza kuliendeleza eneo hilo kwa shughuli za kijamii.
Nasema kwamba wanakuja kutubomolea sisi, tutaenda wapi wakazi wa Maramo? Tutakwenda wapi? Kama mimi nitakwenda wapi? Mimi hapa sina mume, nina watoto, alafu watafanya ni nini nitakachokifanya hapa? Kwanza ninalima kwa jembe la mkono, alafu bado uje unifukuze mimi huku, nitaenda wapi? Sina mahali popote pa kuishi, nitaenda kuishi wapi?
Na sisi pia tulifanya vile vile, tukaandika barua, tukaomba halmashauri ya kijiji kutupa muhtasari kwa ajili ya kuomba kubadilisha matumizi ya ardhi. Na kweli tulipata huo muhtasari, tukapeleka kata, baraza la kata la BMK likakaa likajadili, likapeleka halmashauri. Kwa hiyo ni wajibu wa halmashauri, wakawa wamepeleka ngazi za juu. Majibu kutoka halmashauri kwenda juu nafikiri wanayo wao. Na mpaka sasa tunachokisubiria sisi ni maombi yetu kujibiwa, kwa sababu tunatambua mwenye kubadilisha matumizi ya ardhi Mheshimiwa Rais. Na kwa vile tupo tunaishi na tunaendelea kuishi, hatuna pa kwenda, ndio maana tukaona ile kukaa kiholela sasa. Turudi tukae sehemu moja huku tukisubiria nini? Majibu ya serikali itatamka nini juu ya sisi tulioko hapa. Tunachokiomba serikali tufanyie hivi sasa ni kubadilisha matumizi ya ardhi ili wananchi wetu wapate sehemu ya kuishi pamoja na kulima kutokana na ugumu wa maisha uliopo sasa hivi.
Sikia matangazo kwamba tuondoke katika maeneo haya, ni maeneo ya msitu. Lakini cha kushangaza ni kwamba kuna maeneo ambayo mengine yamepimwa na halmashauri ya wilaya Mvomero na watu wamepewa ofa kama hivi mnavyojionea waandishi wa habari kwamba kuna maeneo haya na beacon ziko hapo, kama kuna beacon hapa namba BCY 927 ambazo ziko ndani ya msitu wa Kuni. Sasa sisi tunaonekana tuondoke. Je, hawa nao waliokuwa upande wa pili waliowekewa na beacon zao ndani ya msitu na wenyewe watakiwa waondoke?
Kwa upande wao, mkuu wa wilaya Mvomero Elizabeth Mkwasa na afisa maliasili mkoa wa Morogoro Joseph Chua wakazungumzia msimamo wa serikali.
Sisi kama kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya tunafuata taratibu, kanuni na sheria kwa kushirikiana na wenzetu wa misitu katika mkoa huu wa Morogoro pamoja na wa misitu kanda. Kwa hiyo tunachowaambia, mle ndani hawako kihalali, watoke, kwa kila mtu atoke mwenyewe bila kutumia nguvu, atoke mwenyewe taratibu, mwenye mabati aanze kuezua, mwenye madirisha aanze kuyaondoa, matofali waanze kuyaondoa kabla hatujatumia nguvu, kwa sababu sisi wenyewe hatupendi kutumia nguvu.
Watu wengi walio pale sio wanavijiji, sio wanavijiji hata kidogo, na wengine ni viongozi wa serikali, ni watumishi wa serikali wako kule. Sheria ni msumeno, hatuangalii stata ya mtu. Nafikiri anapaswa kupata adhabu zaidi ya mtu ambaye hakulifahamu hilo.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.